Yeah, karibuni tena kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni tena. Karibuni katika channel yangu. Comment, share and subscribe tafadhali, ni muhimu kwetu ama kuendeleza channel yetu. Nataka tuongelelee kuhusu kufanya kuma ikuwe tamu kwa wale ambao kuma zao ziko loose ama huwa hazina taste. Kwanza nilisema usafi ni first priority kwa wale ambao ni wageni, na huwa nasisitiza usafi ni first priority kwa mwanamke ama mwanaume. So kufanya kuma ikuwe tamu wakati ule wa kutombana na mpenzi wako, ama wakati ule pengine utakapokuwa unafanya tendo la ndoa na mpenzi wako, mume wako, fiance ama mtu mwenye unampenda, mwenye umeamua kumtolea suruali, kumfulia nguo. Ni vitu gani? Kwanza nataka nieleze wanawake, kuma haitakikani kuwa na joto, yani kuvaa panti yenye inakuchoma. Pili, haitakikani uoshe kuma na maji ya moto. Tatu, jieke free wakati ukilala, wakati ule ambao utakapokuwa unataka kwenda kulala pale, usiwe unavaa nguo ya kukubana. Nne, wakati ule ambao umemaliza periods, make sure unajisafisha vizuri, unaweza kujisteam. Unaweza kujisteam kwanza, nilisema ni maji ya chumvi na limao. Unakata limao yako vizuri na maji warm, si moto. Kalia chungu ama kalia ndoo beseni ili mvuke ukuingie. Tumeelewana? Tatu, make sure mwanamke unaosha uke wako ndani. Unaosha uke wako ndani mpaka unatakata. Nne, jiepushe kulala na wanaume tofauti tofauti. Jiepushe na kulala na wanaume tofauti tofauti kwa sababu, na hata kama utakapokuwa unalala nao tofauti tofauti, make sure hulale nao kwa kila wiki. Yaani wiki moja unalala na wanaume wawili tofauti, wiki nyingine unalala na wanaume watatu tofauti, ama wiki nyingine unalala na watu kama wawili watatu. Yaani kwa wiki ni kama unalala na watu zaidi ya watatu ama wawili. Hiyo kila mwanamume ana ukubwa wake na kila mwanamume ako na jinsi zake ambazo zinaweza kukufanya zile zikafanya tuseme ni bacteria ama ni nini za kufanya yani ule uke wako utu wako kwa active zikaanza kulegea. Na ndio hapo unakuta wanawake wengi wanakuma imelegea, kuma inatoa baridi, kuma inatoa upepo, yani sauti wakati wa kutombwa. Na ni kwa sababu gani wanawake wengi wakati mtu akitombwa anatoa upepo ama baridi? Kama nilivyosema, jiepushe na kulala na wanaume wengi tofauti tofauti. Pili, wakati ule ambapo utakapokuwa pengine umeenda kujifungua. Wakati umeenda kujifungua, kwa wale wamama ambao wamejifungua, ama pengine ulitoa mimba, ama pengine umemaliza siku zako za mwezi, make sure unajinawisha vizuri, usafi. Na kujinawisha nikisema si kupanua miguu. Usiwahi kunawisha kuma ukiwa umepanua miguu, not unless uko sawa. Kwa wale ambao sasa hujazaa, yuko sawa yule kupanua miguu, lakini mwenye ambao atakoko amezaa sasa na anataka kujinawisha ile kuma ikuwe sawa, isikuwe na upepo, huyo mwanamke inatakikana anawisha chini ya miguu na maji warm, na si moto na si baridi. Hakikisha umejipaka mafuta ya nazi ama Vaseline, then unajinawisha. Wakati wa kuketi, aketi miguu ikiwa imefanya nini, imeshikana hivi. Tumeelewana? So hilo ndo somo langu la leo. Nawapenda sana. La zaidi, mwenye ako na swali tafadhalini kumbuke kuniuliza. Namba yangu nitaweka hapo ni +973 35 60 61 30. Hiyo ndio ni namba yangu ya WhatsApp. Unaweza kunipata wakati wowote na maswali yoyote yale, ukiwa uko tayari kuniuliza, mimi niko. Na nikasema, nilikuwa nataka kusema nini? Anyway, okay, karibuni tena. Nimeishwa na.